Tumekabidhi mradi ambao tuliagizwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, alipotembelea mradi eneo la Murusagamba tarehe 2 mwezi wa 10, aliahidi tutekeleze mradi huu na kuukamilisha ndani ya mwezi 1, na tayari mradi huu tumeshautekeleza. Kama mlivyoona wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji safi na salama. Na mradi huu utakuwa na tayari wananchi tulikaa kikao juzi na kuweka utaratibu wa kuanza kuunganishia watu maji majumbani. Tayari wananchi wamekuwa na wito mkubwa wa kuchukua fomu na wengine wamesharejesha wakiomba kufungiwa maji majumbani. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kwenda kuangalia tathmini ya kuwafikishia maji majumbani ili wananchi wahudumiwe maji kwenye ngazi ya familia. Mradi huu tumejenga vituo vya kuchotea maji kwa malipo ya kabla, yani prepaid meters, vituo vitano, tukilenga kwamba wananchi wengi wapate maji majumbani, nao wachache ambao hawatoweza kuvuta maji majumbani wachote kwenye hivyo vituo vitano vya jumuiya. Na mradi huu mpaka sasa tayari watu zaidi ya 7,000 wanapata huduma ya maji, na tunalenga tufikishe huduma kwa wananchi wote 12,000 ambao wako maeneo haya ya Murusagamba. Kwa hiyo zoezi la kuunganishia maji majumbani linaendelea ili tuhakikishe kwamba wananchi wote wanafikiwa huduma ya maji safi na salama. Mfumo huu mpya tunaotumia wa kulipa kwa kutumia kadi, mwananchi anapewa kadi, anaweka salio kwenye kadi, anapohitaji maji anakuja kuchota wakati wowote, na mfumo huu unafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo mwananchi ni muda wowote anaohitaji, na elimu imetolewa na inaendelea kutolewa, kwa maana ya kwamba tayari watu wameshaonekana wana mwitikio mkubwa wa kuchukua hizi kadi na kupata huduma kwenye vituo vyetu hivi vya malipo ya kabla.
Naitwa Engineer Warioba Sanya, meneja wa RUWASA mkoa wa Kagera. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa siku hii ya leo tarehe 3 mwezi wa 11 tumekuja hapa tu kwa sababu ya kushuhudia tukio ambalo tunatimiza maagizo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alikuja hapa Murusagamba katika ziara ya mkoa wa Kagera, aliagiza tuwapatie maji wananchi hawa Murusagamba. Na Mheshimiwa Waziri ndani ya siku 3 alikuja kama alivyokuwa ameagizwa, na yeye alipofika hapa tuagiza ndani ya mwezi 1 kutoka tarehe 2 mwezi wa 10, ndani ya mwezi 1 tuhakikishe tunamaliza maji na wananchi wa hapa wanapata maji. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tulikuwa nayo, ilikuwa kazi kubwa lakini tumejitahidi. Kwa kazi ya kwanza tulipanga na tukaja hapa kuangalia, tukafanya usanifu, tukaona kwamba kwenye chanzo cha wananchi hawa walichokuwa wanatumia kwa kina maji kabisa, kwa sababu maji yao yalikuwa ni maji ya mserereko. Kwa jinsi hiyo kule walikokuwa wanatoa maji chanzo kilikuwa kimekauka. Kwa hivyo hakukuwa na jinsi, ikabidi tuanze kutafuta maji chini ya ardhi. Na tukafanya utafiti ndani ya wiki moja na tukachimba ndani ya wiki ya pili na tukapata maji. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili tukawa tumepata maji mengi ya kutosha, karibu lita 24,000 kwa saa. Na tulipofanya mahesabu yetu hapa, matumizi yao kwa miaka 30 ijayo ni lita 12,000 kwa saa. Kwa hiyo utaona kwamba katika 24 tuna akiba tena miaka 12,000 nzima zimebaki. Kwa hiyo tumepata maji mengi ya kutosha na tumewawekea sasa miundombinu na sasa hivi wanapata maji. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumefanyika ndani ya wiki mbili kuhakikisha kwamba tunakimbia kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri atuelekeza na kuhakikisha kwamba tunatimiza agizo na ambalo ametuelekeza. Kwa hiyo utaona kwamba ilikuwa ni kazi kubwa na tulimtanguliza Mwenyezi Mungu kutusimamia kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo kazi na kama jinsi maelekezo yalivyotoka na sisi tumetimiza kama ilivyotakiwa. Leo ikiwa ni tarehe 3 tayari maji yameshatoka kwenye vituo, watu wanakunywa maji na kwa kutumia mfumo mizuri kabisa ya kisasa ya prepaid, kwa maana ya luku za maji ndio wanazotumia wananchi wa hapa sasa kwa ajili ya kufanya jumuiya au mradi ule uwe endelevu. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuja, na niseme tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hizi za kuwezesha mradi huu na tumeweza kutekeleza kwa haraka kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa jinsi ambavyo amekuwa na sisi na kutusaidia kwa kila wakati na mawasiliano ya kila siku kujua nini tunaendelea na tunafanya. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi na Katibu Mkuu wetu ambaye pia amekuwa kiongozi na kutoa fedha, lakini pia mkurugenzi wetu mkuu wa RUWASA DG Kivagaro amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana. Kila siku jioni anapiga simu kujua tunafanya nini na tumefikia wapi kutimiza agizo hili la Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu na bila kumsahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni kamanda wetu, kiongozi wetu Fatuma Mwassa ambaye pia na Mheshimiwa Ras Nguvila, kila siku wananipigia jioni, maendeleo unafuatilia, unaendelea nini, umefikia wapi, unawajibu. Lakini pia wanakupa moyo na pia wanafuatilia kujua wapi unakwama wakusaidie. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kweli, uongozi wa mkoa wa Kagera umekuwa ni uongozi wa mfano kabisa, na pia nisimsahau Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kweli amekuwa Kamanda Kahabi, ni mtu mzuri sana kwenye maji, ametusaidia sana. Tunapokuwa tunakwama tunamueleza, anatusaidia. Kwa mkoa wa Kagera kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa asilimia 45, lakini tumeweza kujenga miradi mingi ambayo tulianza mwaka 2000 mpaka sasa hivi tumepanda tumefikisha coverage kiwango cha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi kufikia asilimia 74. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba malengo mpaka mwaka 2025 tunataka tufikie asilimia 85. Kwa hiyo utaona hapo kutoka kwenye 74 bado asilimia 11. Tunayo kazi sasa ya miaka hii miwili kuhakikisha kwamba tunapambana tunafikisha hiyo coverage ambayo inahitajika ya asilimia 85. Niseme tu kwamba nashukuru kwamba sasa hivi tunayo miradi inayoendelea. Tunayo miradi mwaka huu na mwakani tunajenga miradi ipatayo 64 ambayo iko kwenye mipango yetu ya bajeti. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo miradi tutaongeza asilimia karibu 12. Kwa hiyo tutaenda mpaka asilimia 86, 87. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sasa tunaifanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba kazi zote tunazokuwa tunazipanga zinatekelezwa, fedha zinapatikana. Kwa bajeti ya mwaka huu tu tumepangiwa bilioni 26 na Mheshimiwa Rais tayari Mama Samia ameshaleta fedha hizo nusu yake. Juzi tumepokea karibu bilioni 12.3 kwa ajili ya ujenzi wa miradi. Kwa hiyo unaona kwa robo hii tayari ya kwanza tu zimeshakuja fedha nusu, na wakati tuna ni robo ya kwanza ya mwaka. Kwa hiyo ndio maana kufikia mpaka Desemba mpaka Januari tena akileta robo ya pili zitakuwa amekamilisha zote. Kwa hiyo sasa kazi inabaki sisi kujenga na sisi hatutamwangusha. Kwa hiyo tunaahidi tu kwamba tunajenga hii miradi kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kadri jinsi inavyotakiwa. Tulikuwa na mkoa wa Kagera tunao vijiji 662 na katika hivyo vyote tulikuwa tumebakisha vijiji 106 hatujafikia kwenye maji. Kwa hiyo utaona vijiji 106 ndio vimebaki kufikia wapate miradi ya bomba. Japo wana visima hivi vya hand pump, lakini pump za mikono. Lakini bado sisi tunahesabu kwamba tunataka watu wapate maji ya bomba. Kwa hapa Ngara ukiona wana vijiji 75. Lakini mpaka sasa hivi miradi ya bomba tumefikia bado kuna vijiji 25 hatujafikia. Kwa hiyo na wao wana kazi sasa ya kuhakikisha kwamba vijiji 25 vilivyobaki vinafikiwa vyote na maji ya bomba. Tayari vijiji 50 tumemaliza, lakini bado vijiji 25 tunatakiwa tuvimalize. Kwa hiyo utaona kazi ambayo tumefanya kwa muda wa miaka hii toka 2000 tumefikia vijiji 50 kwa katika wilaya hii ni kazi sana ambayo tumefanya ni kubwa. Na kazi iliyobaki sasa tuimalizie, tuhakikishe kwamba wananchi wanapata maji ya bomba sehemu zote. Na wananchi wa Bukoba mimi nawashukuru sana. Ni watu ambao wanajitahidi sana kwa kweli na wana moyo wa kusupport. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kagera. Tukijenga miradi yetu ya maji kwa kweli, kama wangekuwa wanadai fidia possible, yawezekana kabisa tusingekuwa tunajenga hii miradi. Lakini tukiwaambia watoe ardhi wanatoa, tukiwaambia watoe maeneo ya kujenga matenki wanatoa, tukiwaambia wakati hata migomba tupitishe mabomba wanakata. Kwa hiyo watu wa namna ile ni watu ambao wanatusupport, lazima tuwashukuru sana.